Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV. Na asanteni sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe YouTube channel yetu kuwa kwanza kupata info pamoja na exclusive interview. Na leo tuko na moja kati ya wanawake ambao ni wajasiri, pia ni mjasiriamali. Nazungumzia Queen Masanja. Karibu sana kwenye The Package.
Thank you.
Hongera, unapendeza kiukweli.
Asante.
Na unaonekana ni mtu mwenye furaha muda wote. Yeah?
Asante.
Nini siri ya furaha muda wote?
Ni kuyakubali maisha.
Okay.
Kwa namna yoyote.
Nice one. Make unajua ule mvuto wa, kuna ule kunawiri kwa stress labda, lakini kuna ile kunawiri alafu kama umefungua moyo. See that.
Yeah.
Queen Masanja, kwa mtu asiyemfahamu, ni mwanamke wa namna gani?
Shukran sana kwa swali. Queen ni mwanamke labda naweza kusema wa Kitanzania ambaye ameyapokea maisha kwa namna moja au nyingine, amepokea changamoto kuwa ni fursa, changamoto za maisha mbalimbali ambazo zinaweza kumkuta mtu yoyote, na ni mwanamke mwenye ndoto nyingi za ukuaji katika mambo mbalimbali.
Okay. Yes.
Yeah. Jasiriamali, mama, mzazi, mlezi. Yeah.
Okay, nikikuangalia ninaona ni kama mama ambaye aliamua kuna gwanda ambalo alikuwa amelivua alafu akavaa gwanda jingine. Niko sahihi?
Unaweza kusema hivyo. Yeah.
Ni vitu gani labda pengine ambavyo vinaashiria mpaka nikisema kwamba umevua gwanda fulani alafu ukavaa gwanda fulani?
Kama nilivyosema, maisha ndio yanampelekea mtu kuchange. Yani changes zinaweza kuwa pia wakati wowote.
Okay. Sure.
Yeah. Kwenye maisha unaweza ukawa labda mwanafunzi ukawa mfanyakazi. Unaweza ukawa uko kwenye jambo fulani ukaamua kubadilika kuwa kwenye jambo jingine. Yani mabadiliko yanatokea wakati wowote.
Nice one.
Haijalishi ni kitu gani.
Nikikuona kwenye mtandao naona ni mama ambaye anashughulika na matangazo ya kuuza hizi bidhaa za wanawake, hususan kwenye nguo.
Ndio. Ndio.
Una duka la nguo ama unafanya ni ya kwako mwenyewe binafsi ama inakuwaje?
So far sina duka lolote.
Okay.
Mimi nafanya matangazo, yani nawatangazia wenzangu ambao wana maduka.
Okay.
Nimechagua kufanya hivyo. Lakini sio tu maduka, bidhaa mbalimbali, kuna wengine hawana maduka, lakini makampuni mbalimbali ambayo yanatamani kufanya marketing, yeah, kupitia mimi.
Okay. Oh, nice one.
Yeah.
Ni design, okay, ni biashara aina yoyote ile. Oh, that's right.
Yes, ambayo inakubalika.
Ulishai kufanya modeling before?
Miaka ya nyuma, kuanzia mwaka 2006, 2007, yeah, niliwahi kufanya modeling.
Oh, nice.
Yeah.
Ni agents ama ilikuwa tu ni mwenyewe binafsi kama unavyofanya kwenye mitandao?
Mwanzoni nilianza kama modo kabisa, ambao wale wanakuwa wanafanya, wanapigwa picha, wanatoka kwenye mabango.
Oh.
Baadaye nikawa mtu wa marketing. Unajua unapokuwa unafanya kazi mahali, positions zinaweza kubadilika wakati wote kutokana na jitihada za kazi.
Nice one.
Yeah.
Unaizungumziaje digital marketing?
Ni fursa kubwa sana ya maisha na ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kuchukuliwa kwa udogo.
Okay.
Yeah, ni jambo fulani hivi ambalo kubwa ukilifanya vizuri linaweza kukupa mkate wa kila siku na ukasahau kabisa kama pengine, yeah.
Maisha. Unapozungumzia masuala ya masoko, ulisomea kidogo masoko?
Hapana kabisa. Sijawahi kwenda.
Mbona unafanya vitu vizuri? Mimi nikajua umesomea marketing.
Lakini pia wapo ambao wana stashahada mbalimbali na wamekaa nyumbani hawana kitu cha kufanya. Kwa hiyo ninachoamini wakati mwingine wito, labda Mungu anaweza kukuita kwa namna fulani na ukajikuta tu unafanya jambo fulani kwa uwezo wake.
Nice one. That's great.
Yeah.
Na uko smart.
Thank you.
All right. So hauamini kwenye makaratasi, unaamini kwenye utendaji.
Yes, mimi kikubwa nachoamini ni kwenye utendaji na siamini kwenye kusoma.
Kwa nini?
Yaani elimu inaweza kukufanya ukaondoka kwenye ujinga, lakini pia sio kwamba ukikosa elimu ukashindwa kujikwamua kwenye maisha. Wapo tunaona viongozi mbalimbali leo hii sio lazima wakawa wamesoma, yani Wapo wengine elimu zao ni ndogo tu, lakini wanaongoza nchi.
Wow, nice one.
Yeah, wanaongoza kwenye majimbo, kwenye vitongoji, lakini pia wapo watu wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wakubwa kabisa, hawajaweza kuipata kalamu na karatasi, lakini leo hii wanaweza. Kwa hiyo utendaji ndio kitu kikubwa na cha msingi.
Kuendesha. That's right.
Lakini pia zaidi wito.
Oh, sawa sawa.
Mungu akiwa amekuita unaweza.
Sawa, unaamini kwamba Mungu amekuita?
Kwenye hilo, yeah, kwenye masoko.
Yeah, kwenye masoko. Yeah.
Sababu alafu pia kufanya kitu ambacho unakipenda.
Wow.
Yeah. Mimi naamini kwenye kufanya kitu ambacho nakipenda.
Nice one.
Hata mfanyakazi ambaye amesoma, anafanya kazi leo tuseme benki, utamuona anafanya vizuri au anapanda cheo kama ile taaluma yake anaifanyia kazi kutoka ndani ya moyo.
Moyo wake.
Lakini kuna mwingine anaenda kazini kwa kujisukuma, ndio pale unakuta anafanya mambo ambayo sio sawa.
Yeah. That's right.
Yeah.
Okay. Level yako kidogo ya elimu, background yako, umezaliwa wapi?
Yeah.
Unaweza ukatuambia? Maana mimi nimesikia ukisikia Queen Masanja, Masanja tunajua ni Wasukuma. Majina ya Masanja Masanja huko eh? Kanda ya Ziwa, Shinyanga, Mwanza, Tabora, wapi huko, sio?
Yeah. Mimi nimezaliwa Tanga. Asili yangu ni mtu wa Tanga.
Wacha. Sasa hii Masanja imekujaje?
Unajua kwenye maisha kunakuwa na vitu vingi. Babu yangu ni Msukuma aliyemlea babangu.
Oh, okay.
Yeah. Na ndio alikuwa babu yetu kabisa. Kwa hiyo definitely tumejikuta tunatumia jina la Masanja.
Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Kwa mama mimi ni mtoto wa tatu na wa mwisho, na kwa baba mimi ni mtoto wa pili na wa mwisho.
Oh, so mama ni Mtanga, baba ni Msukuma.
Yes, mama Tanga. Yeah, naweza kusema hivyo.
Ah, Msukuma wapi?
Tanga.
Tanga hakuna Wasukuma.
Shinyanga sasa. Unajua kuna ile watu wanakuwa wametoka sehemu fulani afu wakalowea sehemu fulani. Kwa babu yetu sisi alilowea Tanga.
Ah, okay. Tanga. Okay, that's right. So ulisoma pale pale Tanga mjini?
Nimesoma kwanza, nilisoma hapa Dar es Salaam.
Okay.
Nilisoma Muhimbili Primary la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo nipo mjini nilikuwa. Lakini baada ya hapo nikapata fursa ya kusoma form 1 na form 2 Kijitonyama Sekondari, alafu nikaenda seminari Bangala Lushoto.
Okay. Oh.
Yeah. Lakini pia nikuja kumalizia Popatlal. Yeah, kidogo nimepata changamoto za maisha kwenye upande wa ukuaji na malezi.
Oh, that's
Unajua ukishakuwa umefiwa na wazazi mapema. Yeah, asante.
Oh, pole sana. Mama aliondoka mapema sana.
Nikiwa darasa la pili.
Oh, I say pole sana. Na baba?
Baba nikiwa na miaka 5.
No.
Oh, yeah.
So ukapata malezi kwa nani? Nani akakulea?
Ndugu mbalimbali. Baba wakubwa. Yeah.
Ndo alitake responsibility.
Yeah, na shangazi yangu. Yaani watu mbalimbali.
Ah, kwa umelelewa, umekuwa kwenye mikono mingi sana.
Yeah, yani nimekuwa kwenye mikono mingi sana.
Oh, that's nice. So baada ya hapo ukarudi tena mjini.
Yeah, baada hapo nikarudi tena mjini. Wakati nasubiri matokeo ya shule nikajikuta naenda kuomba kazi sehemu fulani ambayo ilikuwa ni modeling agents. Yeah, rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba kwa nini usijaribu kufanya matangazo kwa muda ambao uko nyumbani. Kwa hiyo nilipofika pale nikaanza kazi ya modeling.
Oh, okay.
Yeah, kufanya ushering kwenye makampuni mbalimbali, mabenki, makampuni ya simu, miaka hiyo 2006 hiyo.
Ulionekana kwenye mabango?
Yes.
Kwenye kampuni gani? Unaweza kutaja, wanaweza kaja kwa wateja wetu.
Kwenye bango nimeshafanya na Stanbic Bank.
Okay.
Yeah, lakini pia nimeshafanya na Vodacom Tanzania, lakini kwenye vipeperushi na posters mbalimbali nimefanya na NMB.
Okay. Okay. That's great.
Yeah, ilikuwa mkataba ukiisha unaweza kufanya na mkataba mwingine.
Ah, natamani yakumbuke hayo matangazo.
Kwa hiyo nimefanya. Mimi kuna ndoto kubwa ambayo nasemaga nitaenda na picha yangu ya zamani sana kipindi kile Malkia account inafunguliwa ya CRDB.
Oh, zamani matangazo. Okay, that's nice.
Yeah.
That's really nice. Okay, na tarudi kidogo, nataka nirudi sasa kwenye familia. Umeniambia una watoto wawili ambao ndo ulipata na Dr.
Yeah, na watoto wawili.
Mwaka.
Yeah.
Ah, okay, that's nice. Kuna kipindi nilisikia ulikuwa South Africa
Yeah, nilishaishi South Africa takriban 6-7 hivi, lakini ilikuwa ya kwenda na kurudi.
miaka mingapi?
Yeah.
Ni nini ambacho ulikuwa unakifanya kule?
Kule nilikuwa nalea watoto.
Ah, yani ni familia wewe ulikuwa ukiishi huko.
Yeah. Nilikuwa naishi kule, watoto wetu walikuwa wanasoma kule.
Aha. Na sasa hivi wako hapa.
Yeah, wakwangu mimi niko nao.
Ah, wengine?
Wengine wako na wazazi wao.
Najua. Anyways, sasa hivi ni unalea watoto mwenyewe ama ni pia support kidogo kutoka kwa mzee?
Yeah. Sasa hivi nalea watoto wangu mwenyewe. Yeah, lakini nisingependa tu kulizungumzia, lakini watoto niko nao.
Okay, nice one. Na huyu wote ni wa kiume, wanapenda nini ukikaa ukiangalia kama mama?
Watoto wangu wote wawili wa kiume. So far unajua watoto wanakuwa na ndoto nyingi. Leo atakwambia hivi, kesho atakwambia hivi, tunaendelea kuwasoma polepole. Mimi ninachoangalia tu ni kuhakikisha wanapata tu elimu kwa kadri ambavyo naweza.
Nice one.
Yeah.
Na kwa sasa hivi uko ni single mama ama ni kuna mtu pembeni kidogo?
Mimi ni single mother. Yeah.
Na ni strong kabisa.
I'm proud.
Ni muda gani sasa hivi?
Naweza kusema naelekea mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
And are you happy?
Very happy.
Kuna wengine ambao labda pengine wamejitokeza kutupa nyavu zao?
Wengi, wengi. Lakini muda bado.
Kwa nini muda bado? Na ni miaka 2 sasa hapo nini?
Ukizingatia nimetoka kwenye ndoa, nimekaa kwenye ndoa miaka 10.
Lakini si imeshaisha ama bado kuna issues?
Imeisha, lakini si naangalia kitu gani sasa hivi nataka kufanya. Kwa hiyo nimejikita kwenye kazi zaidi kuliko kwenye masuala ya ndoa.
Oho.
Yeah.
Una mpango labda wa kufungua kampuni yako mwenyewe?
Yeah, mbali mbali. Sio moja tu.
Kampuni mbalimbali. Zote zina mlengo huu wa masuala ya masoko.
Nyingine za masoko, nyingine kwenye jamii. Nafikiria kuwa na NGO kwa ajili ya kusaidia jamii, lakini pia nafikiria kwenye upande wa masoko pia, nafikiria kuwa na nyumba ambayo itakuwa labda tuseme kila kitu under one roof, yani chenyewe nakitengeneza katika mfumo wa ushauri. Yani kwa mfano labda unataka kuoa, unataka ushauri, basi ukija hapo utapata ushauri.
Hapo hapo. Unahisi uko matured sana kwenye hilo eneo?
Nikisema kila kitu utakipata kwenye one roof, namaanisha kutakuwa na wahusika mbalimbali ambao wataweza kutusaidia. Nimeamini hiyo ni fursa. Kwa mfano wanasaikolojia, madaktari wa akili, kuna watu labda wanataka kutengana lakini hawajui ni jinsi gani wanaweza kutengana bila kuwa na madhara. Lakini pia kuna watu ambao wanagombana lakini hawajui msuluhishi ni nani. Lakini pia kuna watoto ambao wapo kwenye jamii
Okay.
wanasumbua wazazi, wazazi wanatamani kuwapeleka kwa wanasaikolojia mbalimbali wazungumze. Tanzania kidogo tuko chini kwenye hilo.
Tuko chini.
Kwa hiyo ni kitu fulani kikubwa na kidream, lakini ambacho kitasaidia vitu vingi sana.
Okay. Ni unahisi kwa mimi sasa, ni umri gani sahihi kwa msichana ambaye anakutazama sasa hivi na anakusikiliza wa kuingia kwenye ndoa? Na umri nazungumzia, and wakati wewe pia unaingia kwenye masuala ya mahusiano, uli experience nini mpaka ukasema sasa hivi mimi ndo naingia kwenye ndoa?
Ndio.
Kwa sababu kama unasema utafungua hivyo vitu, maana yake ni kwamba kuna mambo mengi hapa.
Mbona biashara hujaizungumzia?
Tunaenda, tuna time.
Okay.
Tutaenda huko.
Ndoa haina mjanja. Yaani mahusiano hayana mjanja, hayana mwenyewe. Lakini pia kwa ushauri yanapendeza mtu akiwa matured enough. Mara nyingi mabinti au vijana wamekuwa sasa hivi wanakimbilia, inakuwa kama fashion, lakini pia wazazi wanawapush sana watoto kuoa au kuolewa, kwamba familia fulani wewe umeona, wewe unachelewa wapi.
Cool. Oleo.
Wengine wanatamani kuwa na tafrija kubwa mbalimbali, kwa hiyo inawapa misukumo, umeona, watoto wao kufanya jambo. Lakini ni vizuri sana sana akili ikiwa imeshatulia. Yaani hapa katikati fanya usichana wote maliza, na wewe mvulana fanya uvulana wote maliza. Itakapokuja sasa swala la ndoa, jaribu kulifanyia, yani kwamba sasa nimeamua, kwa sababu kile sio kitu kidogo.
Okay. Okay.
Yani tukisema tu ndoa ni kawaida au ni kitu tu cha kawaida kidogodogo, yani kikachukuliwa kwa udogo, tutakuwa tunajidanganya. Na ndio maana watu wengi sana wanateseka ndani ya ndoa. That's very true.
No.
Na hawasemi pengine.
Ya, watu hawasemi, wengine wanakuwa labda kuna wimbi kubwa la matatizo ya ndoa, siwezi kuzungumzia sana, lakini unakuta watu wanalala vyumba tofauti.
Okay.
Wengine wanalala bushoke style, mwingine kageukia huku, mwingine kageukia huku. Umeona, wako kwenye magari asubuhi, kama unachunguza kwenye foleni unakuta watu wanaenda makazini, lakini mwanamke kageukia huku, mwanaume kageukia huku, hawana story.
Yeah. Okay.
Unaona? Sasa vitu ni vingi, vitu ni vingi sana.
Nice one.
Nadhani sometimes maamuzi sahihi ya wakati gani wa kuoa yanatakiwa kuzingatiwa.
Yeah, inatakiwa. Oh, nice one. Kwa ambaye anatazama sasa hivi tuko na Queen Masanja, moja kati ya wajasiriamali lakini pia anafanya masuala ya digital marketing. So unaweza ukatucheki kupitia kwenye Lokoma Radio Online na usisahau kusubscribe our YouTube channel. Tunaelekea mwishoni na hizi story na of course zinaendelea kunoga.
Mimi sitaki kuzungumzia ndoa, hapo ndo zinanoga.
Ah, no, sasa to back to kwenye biashara.
Okay.
Na mimi, unajua zamani sisi tulikuwa tunaamini ya kwamba mpaka uwe na makamera mengi, production ya kufa mnyama, lakini unaweza unatumia tu simu ya mkononi.
Yes. Most of the time, lakini na kamera inakuwepo.
Aina gani ya simu?
Yaani photographer anakuwa na kamera kwa ajili ya still pictures, sometimes camera, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinakulazimu uwe na simu.
Aha.
Yeah.
Kwa kuanzia si lazima mtu awe na vitu vyote, unaweza ukaanza na simu tu na maisha yakaendelea.
Kabisa. Kabisa. Simu yako ya mkononi inaweza kuwa ndio nani, wanasema capital yako, mtaji wako.
Oh, that's
Yeah. Unaweka hapo, hata ukiamua kufanya unachokifanya hapo unaweza kufanya kwa kutumia simu.
Na ni maduka mangapi sasa hivi yamekuchukua kwa ajili ya biashara hiyo? Na by the way, hongera, nani sijui amekuvalisha leo.
Leo nimevalishwa na Mabodi.
Yeah.
Mabodi ya.
Ah.
Mabodi yuko maeneo yale ya Bamaga. Yeah.
And that's nice. That's really nice. Mara tu baada ya kutoka huko ambako umetoka sasa hivi, kitu gani sasa kinafuata kutoka kwako?
Mimi nadhani utendaji kwenye chochote ambacho nitakuwa ninafanya au nakipatia fursa, mimi wapo ambao nafanya nao kazi kama family, watu wa family, friends, yeah, na team kabisa, Queen's Crew ambayo nyingine inanisaidia kwenye utendaji wa kazi. Yeah.
Nice one.
Naamini wanajifunza kupitia kile ambacho mimi nakifanya, kwa sababu mimi sitaweza kufanya siku zote mimi. Yeah.
Kuna kipindi nilisikia umeamua kurudi, ulikuwa Muislamu na ukaamua kurudi kwenye dini yako. Umesharudi ama ni?
Mi bado ni Muislamu.
Kuna kusikiza mpaka ngoma za Injili.
Sijawahi kubadilika, hata nilivyokuwa kwenye ndoa nilikuwa hivyo hivyo. Ni mtu ambaye najulikana napenda nyimbo zile za dini.
Oh, okay.
Yeah. Nimezaliwa kwenye Ukristo, nimebatizwa, nimepata kipaimara, nimelelewa na familia ya Kikristo iliyoshika dini, kwa hiyo najikuta ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Yeah.
Kwa hujabadilisha huko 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 kwenye.
Sijabadilisha, nitawayumbisha watoto pia.
Watoto wako
Waislamu, watoto wangu ni Waislamu.
na wanapata malezi hayo yote ya Kiislamu.
Yeah, madrasa.
Oh, that's nice. That's really nice. Great. Thank you for your time.
Asante sana.
Na nashukuru sana kwa muda wako.
Shukran.
Na siku nyingine una jambo lolote lile, tafadhali kuja hapa.
Yeah. Asante.
Na wasalimie sana familia na watoto.
Shukran.
Kuna chochote labda pengine sijamalizia? Hakuna.
Tumeongea.
Tumeongea, tumefurahia.
Ya, muda huwaga hautoshi, lakini vitu ni vingi vya kuongea.
Yes. Haya bwana. Asante sana Queen, tunakupata vipi?
Labda ningependa tu kuwashauri wanawake wenzangu ambao labda wapo kwenye changamoto mbalimbali. Kwanza wazigeuze changamoto kuwa fursa, lakini pia wasikate tamaa. Pindi unapokuwa umepata changamoto katika maisha, unakuwa unakata tamaa. Pale unapokata tamaa ndo unapofeli. Kwa hiyo unapokuwa umepata changamoto, zipokee, jisogeze kwa Mungu zaidi, kwa sababu tunajisahau, alafu songa mbele.
Nice.
Yeah.
Nice one, nice one. Hongera, na nikajua labda pengine utakuja kuwa mama mtumishi.
Who knows, Nimekwambia chochote tutafanya.
Kumbe bado huko huko pembeni.
Unajua kwenye maisha bado Mungu huwezi kujua anakupangia nini.
Yes,
Safari yetu ya maisha iko mikononi mwake. Yaani yeye ndo anaamua uwe hivi leo, kesho uwe hivi.
That's right.
Ajabu kweli hilo unalosema, kesho nikawa hivyo nitalipokea.
Aha.
Yeah.
Haya bwana. Lakini milango vipi iko wazi kwa mtu labda pengine anakutaka tena kumuoa Queen kwa sababu tayari ushato.
Hapana.
Sasa itachukua muda mrefu sana.
Kwenye ndoa hapana.
Kama kwa hivi hivi ambavyo.
Yeah, kwa sasa hivi hapana.
Mbele ya safari labda pengine unaweza ukaifikiria.
Kila hakuna anayejua kesho. Lakini nikizungumzia hapa sasa hivi Queen, ukiniambia ametokea mtu hapo yuko hivi, yuko hivi, anataka kuoe, ndoa kwa sasa hapana. Yeah.
Ndio umeisusa hivyo?
Sijaisusa bwana.
Eh?
Na waachia wengine pia na wao enjoy maisha ya ndoa ya.
Okay. Request za Madonna labda hiyo sijua bwana. Queen wewe ni mrembo sana.
Maisha sio pesa peke yake. Yeah.
Nice one.
Wapo watu ambao wanakuta hawana chochote lakini wako na busara. Yeah.
Nice one. That's really nice. Queen, asante.
Nashukuru.
Na karibu tena.
Asante sana.
Alright. Hii ni Lokoma Radio Online pamoja na TV, na asanteni sana kwa watu wote ambao mlikuwa mna subscribe our YouTube channel, na endelea kufanya hivyo kila baada ya muda. Baadaye zitafuata exclusive nyingine nyingi zaidi. Mimi naitwa Alois Sazia, unaweza ukanifollow kwenye Instagram, unaandika Alois Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Queen, tunakufuata vipi kwenye mitandao?
Queen, kwa mfano Instagram niko Queen_Masanja. Yeah.
Aha, that's right. Have a nice day. Bye bye.
Thank you.